Yes, naitwa Athmani Mtinda, ni host bora kabisa wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Ôso Online TV. Lakini siku ya leo, pamoja na mambo mengine, niseme tu ya kwamba tuna surprise kubwa ya mtu ambaye jina lake ni kubwa lakini hajawahi kuonekana in front of the camera. Lakini mwisho wa siku lazima nitanabaisha ya kwamba mimi binafsi natoa respect kwa kufanya mahojiano na mtu huyu ambaye baada muda si mrefu utakwenda kumfahamu. Ndugu zangu wapendwa wa ETV bora kabisa ya Ôso Online TV, leo na bonge la surprise. Stay tuned and watch. It's okay. Tumerudi tena kwenye ramani hii hapa nzuri kabisa ya kutazama Ôso Online TV. Kama mwanzo nilivyotanabaisha ya kwamba leo nafanya mahojiano na mtu muhimu sana ambaye jina lake lipo kwenye ramani kubwa kabisa ya online TVs Tanzania nzima. Mbele yangu niko na Mr. hapa, naomba yeye ajitambulishe ni nani hasa ambaye tunafanya naye mahojiano siku ya leo. Karibu.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Omari Suleiman au Oso, ndio CEO wa Ôso Online TV.
Asante sana. Tumeweza kumfahamu mtu ambaye leo tunafanya naye mahojiano, anaitwa Oso. Yeye ndo CEO ama mmiliki wa Ôso Online TV. Wapenzi watazamaji, kwa mara ya kwanza kabisa tunaenda kumtazama na kujua mambo mbalimbali kutoka kwa Oso yeye mwenyewe kabisa akiwa ni CEO wa Ôso Online TV. Mheshimiwa Bwana Oso, nini hasa kimekupelekea siku ya leo tufanye mahojiano na wewe, na una nini cha kuwaambia mashabiki wa Ôso Online TV?
Lengo kubwa la kuja mbele yenu leo kujitambulisha na pia kuwapa shukurani kwa tunzo ambayo YouTube channel yetu imejipatia.
Unapozungumzia YouTube channel ya Oso kupata tuzo, ni tuzo ya namna gani?
Kuna tunzo ya silver ambayo ukifikia subscribers 100,000 ndo unatakiwa kupata hiyo tunzo. Kwa hiyo tumekuja kwenu mashabiki zetu kuwapa hongera na shukrani kwa sababu bila ya nyinyi hii tunzo isingepatikana katika channel yetu.
Kwa hiyo leo hii watazamaji wa mashabiki wa Ôso Online TV, kumbe CEO Bwana Oso amekuja kutoa shukrani kwa watazamaji na mashabiki bora kabisa ambao mnafuatilia kwa karibu channel yetu ya Ôso Online TV. Kumbe kuna zawadi imepatikana. Hiyo wanaita silver, si ndio? Aha, silver button. Asante sana. Je, tunaweza kwenda kuitazama moja kwa moja mashabiki waione hiyo zawadi ambayo YouTube imeweza kukupatia Oso kwa kazi nzuri unayoifanya?
Haina shida ndugu mtangazaji, nimekuja nayo ipo hapa.
Basi 1 2 3, let's go, tutazame hiyo zawadi kwa ajili ya mashabiki wote wa Ôso Online TV. Yes, hii hapo. Fungua basi waweze kuiona mashabiki. Hii ni juhudi kubwa kabisa ambayo imefanywa na mashabiki wa Ôso Online TV. Fungua mkurugenzi, watu waweze kutazama. Yes. Safi kabisa. Asante. Tunaona kuna cheti maalum hapo. Ehe. Ni kweli kabisa. Cheti ni hiki hapa tumeweza kukiona. Lakini pia zawadi yenyewe ni hiyo hapo.
Zawadi yetu yenyewe ni hii hapa.
Safi kabisa. Tumeweza kuona zawadi ambayo channel ya Ôso Online TV imeweza kupata kutoka YouTube. Nafikiri kwa karibu kabisa mnaweza kuona namna hiyo. Shukran sana Bwana Oso. Baada ya kupokea hii zawadi na kuja kuonyesha kwa mashabiki wa Ôso Online TV, je, una neno gani la kuzungumza na mashabiki kuhusiana na zawadi hii hapa ya tuzo ambayo tumeipata?
Kitu kikubwa leo nimekuja kuwashukuru sana mashabiki kwa sababu bila ya mashabiki hakuna Ôso Online TV, bila ya mashabiki hakuna Mkojani, bila ya mashabiki hakuna Mkojani Gang. Wasanii wote mnaowaona Ôso Online TV, kuna Tin White, kuna Ringo, Anifa, Chumvi Nyingi, Bikauye, Baruti na wasanii wengi ambao sijawataja, basi naomba mnisamehe. Lakini kusinge kuwa nao wasanii na wala kusinge kuwa na Ôso Online TV bila ya nyinyi mashabiki zetu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuja kutoa shukrani na hongera kwenu. Naomba mtupe sapoti kama mlivyoanza kutusapoti mwanzoni.
Tunashukuru sana.
Hayo ni maneno ya CEO Ôso. Yeye mwenyewe kabisa ametamka kwa ulimi wake kwamba anaheshimu sapoti yenu nyinyi mashabiki ambao mnafuatilia kwa karibu kabisa channel ya Ôso Online TV. Lakini kingine kama tulivyoweza kusikia, amewataja baadhi ya wasanii nguli kabisa ambao wanafanya kazi na channel ya Ôso Online TV. Lakini pamoja na mambo mengine, nini ahadi yako kwa mashabiki kwenye hii temu inayokuja baada ya tuzo? Je, Ôso Online TV itabaki kuwa vile vile na content zake ama kuna content mpya zinakuja ndani ya TV yetu online ya Ôso?
I say tumejipanga sana. Tumejipanga, nachotaka kusema wawe tayari kuipokea New Ôso Online TV kwa sababu tuna project nyingi sana, ikiwepo tamthilia, ikiwepo series, short film, kila kitu kiko ndani tayari. Kwa hiyo tuko tayari kuanza kuposti na muda mfupi mtaona.
Haya, mashabiki sasa mnakwenda kujipakulia nyama kiasi ambacho wewe mwenyewe utajua unakula kiasi gani, kwa sababu hii haipangiwi mtu aweke kiasi kidogo, si ndio? Hiyo maana yake ni kwamba kama alivyotanabaisha hapo CEO ni kwamba kumbe pana content mpya inakuja ya series hapo ndani ya Ôso Online TV, lakini pia kuna masinema mengi yanakuja, kuna mavipindi kibao yanakuja. Hiyo ni ahadi, sio yangu, ni ya CEO. Pamoja na mambo mengine, je, ungependa kumzungumziaje Mkojani pamoja na timu yake? Wanafanya kazi kiasi gani kwa ukaribu na wewe Ôso Online TV?
Swali zuri sana ndugu mtangazaji, kwa sababu ninavyopita mtaani kwa watu wanaonijua, maswali ni mengi sana kuhusiana na Mkojani. Hivi Mkojani yuko vipi? Hivi unafanya naye vipi? Kwanza ninachotaka kusema ndugu mtangazaji, Mkojani na Abdalla Nzunda ni vitu viwili tofauti.
Unamaanisha nini kwenye hiyo kauli?
Kwa sababu ukiangalia katika tamthilia au katika movie zote au filamu tunazofanya, Mkojani anachukuliwa kama mshirikina, kama tapeli, watu wanamchukulia kama mtu ambaye hana akili, chizi. Lakini jamani, ninavyotaka kuambia leo, Mkojani ni mtu na nusu. Ni mtu ambaye anasikiliza, ni mtu ambaye anapenda ushauri, anatuheshimu viongozi wake, na ni mtu ambaye ukimwambia kitu anafikiria na anakifanyia kazi. Kwa hiyo mimi kiukweli nashukuru sana kufanya kazi na Mkojani kwa sababu ni mtu ambaye anasikiliza na ni mtu ambaye kila siku anafanya zaidi ya jana.
Kwa hiyo CEO wa Ôso Online TV, je, unawahakikishia watazamaji kwamba Mkojani pamoja na timu yake nzima wataendelea bado kupatikana kwenye channel yetu ya Ôso?
Hiyo absolutely, unajua hilo haipingiki.
Haipingiki. It's okay, brothers and sisters, kama kawaida niseme tena ya kwamba kumbe kuna mambo mazuri mengi ambayo yanakuja ndani ya Ôso Online TV, kwa sababu mkurugenzi ametoa ahadi nyingi kuhusiana na temu inayokuja baada ya tuzo hiyo ambayo tumeipata. Kumbe bado Mkojani anafanya kazi kwa karibu kabisa na Ôso Online TV, lakini pia tumehakikishiwa ya kwamba pamoja na watu wanavyomfahamu Mkojani kupitia kwenye sinema, kuna vitu vingine vingi viko behind the scene ya maisha yake. Mimi naomba nikukabidhi maneno mawili matatu ya mwisho ya kuelekea kufunga kipindi chetu. Je, nini ambacho unataka kukisema kwa mashabiki?
Nachotaka kusema tunashukuru sana kwa support yenu, muendelee kutusapoti. Kila siku tunaona ukuaji wa Mkojani. Hii yote ni kutokana na support yenu. Kwa hiyo tunaomba support yenu, sisi ni vijana wenu, tunatafuta ugali na hii ndo shughuli yetu. Kwa hiyo mnavyotusapoti na sisi ndo ugali unapatikana, watoto zetu wanaweza kuishi. Tunavyosema Mkojani sio Mkojani peke yake, Mkojani ana watu wengi huku nyuma. Kwa hiyo unavyomsapoti Mkojani, unavyosapoti Ôso Online TV, ndo maisha ya watu wengine yanaenda.
CEO wa Ôso Online TV, hebu tuambie pamoja na mambo mengine yote, lakini je, kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana kwa jina gani ama account gani?
Katika YouTube ni Ôso Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Lakini pia katika Instagram tunatumia Oso_online TV. Oso_online TV. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Shukran sana. Mimi Sina mengi ya kumhoji mkurugenzi kwa sababu ni mengi ameshaongea, ahadi zake tumezisikia na bado tuna imani kwamba channel hii ya Ôso inaenda kufanya mapinduzi makubwa kabisa, ili mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Ôso usikae ukawa uko bored. Kwa kusema hayo basi niseme ya kwamba endelea kufuatilia mambo mengi mazuri yanakuja kupitia Ôso Online TV. Mimi nikushukuru sana mkurugenzi, asante kwa kutake time yako, na mwisho wa siku mashabiki wameweza kukufahamu na mwisho wa siku wao wameshiba na kile ulichokisema kwa ahadi ambayo umeitoa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana, wakati mwingine, we love you all. Thanks a lot.